Bana, ninachokitumaini buheri wa afya bana michezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Hii ni Kings Media. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Niko na hapa mzee wa Friji Bovu David Pasco. Unakwenda kusikia mengi na mazuri. Zile small small details, mengi yaliyojificha kwenye jezi za wekundu wa Msimbazi Simba. Friji Bovu kama kawaida haliwezi kugandisha mambo yote mwake mwake. David Pasco mzee wa Friji Bovu. Uko vizuri bro?
Bana, mimi niko buheri wa afya.
Ndio.
Si jambo bwana, unaendeleaje na hali?
Mimi namshukuru Mungu silalamiki.
Ulalamiki?
Uzima upo.
Huna shida?
Wala sina changamoto yoyote.
Ala. Mimi niko vizuri pia bwana.
Bana, mimi nataka nikuulize swali David Pasco kwenye jezi kwanza, tunaanzia pale. Umeziona jezi za mnyama? Na kama umeziona jezi za klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni asilimia ngapi za ubunifu na umwagia kabla hujatazama lile saga la kuvujishwa kwa hizi jezi?
Asilimia za jezi za Simba mwaka huu nawapa asilimia 90, 95, tano naziacha.
Yes. Okay.
Kwa nini natoa asilimia 95? Kwa sababu wamebiti jezi zao zote ambazo wameshawahi kutoa tangu Simba imezaliwa.
Yeah.
Simba amezaliwa 1936.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia Simba anakaribia miaka 90 sasa hivi anacheza, anaitafuta hivi 90, anamkaribia Yanga Afrika, sijui unaelewa.
Yeah. Yes.
Lakini alikuwa anatoa jezi, ila jezi zao zilikuwa za kawaida kwa sababu madesigner wengi walikuwa wanatoka hapa hapa nchini. Na hata namna ambavyo viwanda vingi vilivyokuwa vinafyatua jezi ni tofauti na sasa namna ambavyo wamefanya. Kwa hiyo ni jezi ambazo kusema kweli zimenyoka sana kutokana na hata mtu kama Diadora. Unajua Diadora ni kampuni kubwa sana duniani, imefanya kazi kubwa na vilabu vikubwa vingi, na hii ni kampuni kutokea pale Italy.
Okay.
So nachoamini mimi ni kwamba lazima tu angeleta jezi bora, kwa sababu jezi ya pre-season, jezi za mazoezi zilikuwa jezi kali. Asingeweza kuleta jezi za hovyo kwa mara jezi za msimu akaleta jezi ambazo hazieleweki, jezi fulani za kutiatia huruma.
Hazieleweki.
So kwangu mimi ni jezi nzuri sana kwa sababu nimejaribu kuangalia material ya jezi, zile jezi ni nzito sana. Mimi nimeshika ile jezi. Ni nzito mno.
Okay.
Kuanzia home kit ile nyekundu, lakini pia ile away kit ile nyeupe na third kit ile ya blue. Mimi nyekundu na ile ya blue zimenimpress sana.
Okay.
Yaani ukiniambia jezi zipi ambazo zitauza sana sokoni mpaka sasa ni ile nyekundu na ile ya blue. Kwa nini? Kwa sababu mikato yake ukiangalia, cutting za shingo, cutting ya mikono, cutting ya chini, alafu jezi bana, mimi nataka niseme hii in a very professional way.
Yeah. Okay.
Kuna jezi ya mpira alafu kuna jezi ya kuvaliwa mtaani.
Sawa.
Simba ametengeneza jezi ya mpira.
Okay.
Nimesemaje hapo?
Simba wametengeneza jezi za mpira.
Simba ametengeneza jezi za mpira kwa sababu jezi za klabu kubwa namba 5 barani Afrika haipaswi kuwa na mipasho wala haipaswi kuwa na makolokolo mengi.
Ndio.
Yaani haipaswi kuwa na vitu vya ajabu ajabu visivyokuwa vinaeleweka.
Okay.
Simba amefanya hicho na nimependa. Unajua kuna wakati unaweza ukatamani sana kumjibu mtani wako. Mjibu kwa mdomo, usimjibu kwenye vitu vinavyohusisha klabu. Mjibu kwa mdomo, kwa sababu ukimjibu kwa mdomo yale mambo yatapita, yataondoka.
Ndio. Yeah.
Ila ukiweka kwenye jezi, kubishana, kutaniana, haileti mantiki. Of course inaharibu, kwa sababu tunataka tuone jezi ya mpira. Wale wachezaji nao pia wana ndoto zao.
Yes.
Leo unaposema timu fulani kupitia jezi, ina maana kuna mchezaji naye kuna siku anatamani akacheze kwenye hiyo timu unaoisema.
Very sure.
Kwa hiyo kuna wakati lazima pia tuzingatie hiyo miiko. Kwa hiyo Simba katika swala la miiko, na msalute sana Jerut, hajakubali pengine kushinikizwa au kubembelezwa au kuingia kwenye propaganda au kubembelezwa, bana, naomba ufanye hiki kitu, naomba uweke kichwa cha mtu, naomba ufanye hiki kitu, naomba sijui weke gorofa, naomba sijui muweke mzee nani Kaduguda, sijui muweke nani.
Ama kuingia kwenye propaganda ambazo. Okay. Ndio.
Hajafanya hivyo vitu. Kwa nini? Kwa sababu ni jezi ya mpira inayotokea kwa Diadora. So jezi haina mipasho, jezi haina mambo mengi, ni jezi iliyonyooka na wanauza sana, kwa sababu nimeona kwa mara ya kwanza jezi inauzwa 45,000, watu wanapanga foleni.
Yeah.
Sio mchezo. Ni kwa nini? Kwa sababu branding yake na promotion iliyofanyika ni kubwa sana.
Okay.
Na promotion ndio imewavuta watu kwamba je, ni zenyewe, jezi yenyewe kweli ile, yenyewe kweli ile. Sasa ile yenyewe kweli ile pale ndio mzigo unatoka. Mzigo unaachiwa, watu mzigo huu hapa, watu wanapiga na wanaondoka. So asilimia 95 na wapa.
Yeah.
Zile 5 ni vitu vidogo vidogo, lakini asilimia 95 kwa Simba na wapa awamu kwenye jezi zao.
Bana, ni 95% zote hizo zimetolewa kwenye ubunifu wa jezi za klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mnyama mkali ameamua kutengeneza kitu ambacho kinaandika historia toka klabu yao ianzishwe. Huenda msimu huu ndio Simba inavaa jezi bora kuwahi kutokea, kwa maana ya kutazama matilio hata designing ya jezi zenyewe. Lakini maswali yako mengi kwa maana hiyo tukichukua jezi zote zilizotambulishwa na timu kadha wa kadha za ligi kuu ya soka Tanzania bara au timu tuseme zote hata kwenye ligi daraja la kwanza zipo kwenye ardhi ya Tanzania. Yaani tuseme timu zote ambazo zinapatikana kwenye ardhi ya Tanzania, tukipanga ule ubora na muonekano wa jezi, kwako nani bora, nani amefanya vizuri zaidi, kabla hatujaja kwenye lile saga la jezi za Simba kuvuja na zikatambulishwa zile zile?
Kiufupi Simba amewapiga wote.
Ala.
Piga wote. Kama ni kuchukua mboko ni ile anawalaza pale laleni chini.
Hata Yanga Afrika ingia.
Sasa wote manake nini? Mimi sijamtaja Yanga bro.
Samani, na mimi samani nimeuliza. Sasa unapomtaja Simba lazima umtaje Yanga. Kwani Simba tunamshindanisha na nani? Leo hii Simba achukue ubingwa kikwazo ni nani?
Yanga Afrika.
Sasa kwa hiyo unapomtaja Yanga lazima umtaje Simba. Wewe ngoja, umezungumzia mapasho kwenye jezi. Jezi gani na mapasho? Au kwa sababu sijakuuliza swali.
Yanga. Jezi yenye mapasho Yanga Afrika. Kwa sababu Yanga ameweka jezi na viatu.
Si mtu kakimbia?
Na kiatu mtu kakimbia, ikaandikwa tarehe 3 mwezi wa 8.
Tarehe 3 mwezi wa 8 2025 kuna mtu alikula nyoya
Ni hivi ni tarehe 3 mwezi wa 8 na tarehe 8 mwezi wa 3.
tarehe 8 mwezi wa 3.
Sasa unasema nini? Si ndio?
Kwa yale mapasho au ubunifu?
Hapana. Unajua ubunifu ni vitu ambavyo unaweza kaweka vikanakshi jezi, na jezi haihitaji mambo mengi. As I said before, unajua nikiwa naongea mwanzo nisikilize.
Okay.
Nimeongea yote hayo mwanzo.
Umeongea na mimi ndo nimekuambia yale mapasho ama ubunifu.
Lakini mwisho wa siku ubunifu hakuna wa vile kwamba tarehe 8 sasa Simba alikimbia au Simba alikuwa ana jambo lake. Yaani kwa maana kuna mtu aliyokimbia pale.
Kwani pale kwenye ile jezi imeandikwa Simba kakimbia?
Nini mguu ule? Of course umesikia hata namna ambavyo wameelezea wao wenyewe watu wa Young Africans. Umesikia Ally Kamwe alisema kwamba tumeweka hata kwenye kumbukumbu zetu kwamba hata vizazi vyetu vikija kwamba mtoto tafuta jezi ya msimu fulani kwamba kuna timu ilikimbia, sio?
Baadaye mtoto anaambiwa tafuta jezi ya msimu.
Ile ni mipasho, ile ni mipasho.
Ndio mipasho.
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti ni kitu kizuri, sio kitu kizuri.
Okay.
Kwa hiyo point yangu mimi ni kwamba Simba ametengeneza jezi.
Okay. Yeah.
Ukisikiza mantiki yangu, Simba ametengeneza jezi ambazo hazina mambo mengi unnecessary.
Ndio.
Yaani wametengeneza jezi ambazo hazina mambo mengi ambayo hayana umuhimu, tofauti na vilabu vingine ambavyo wamefanya.
Okay.
So kwa upande wa jezi Simba amepiga wote. Taje tu. Kapiga wote. Taje.
Azam FC
Piga wote, piga wote Azam. Hata Yanga wenyewe wamekiri. Mbona mashabiki wa Yanga wenyewe wanasema?
wanasema kwamba jezi za Simba ni nzuri.
Wanasema msimu huu tumepigwa.
Sawa.
Msimu huu tumepigwa, jezi za Simba ni nzuri kuliko zao.
Tumepigwa. Okay.
Yaani wameweka hizo bayana kabisa, wamekiri. Baadhi ya mashabiki wamediriki kusema hivyo.
Okay.
Na lazima uwape maua Simba kwa sababu katika eneo la jezi Yanga amepiga in and out.
Yeah.
Kila kukita anamlamba, kila kuja, lakini alipoingia tu Jeruti, mimi niliposikia, mimi kwanza Jeruti niliposikia sijashtuka. Bilioni 30 na hata angeweka bilioni 100, mimi sijashtuka.
Yeah.
Mimi nimeshtuka kusikia Diadora. Kwa sababu mtu amefanya kazi na matimu makubwa.
Diadora ndo amesimamia mzigo. Ukaona kabisa kwamba hapa watu
Sasa Diadora amefanya kazi na timu za Ulaya, amefanya kazi na Orlando Pirates.
Okay.
Asingeweza kwenda kufanya makosa, yani kwenda kuharibu brand yake aliyosimamisha kwa muda mrefu, eti akaharibu kwa timu namba 5 kwa ubora barani Afrika.
Yes. Kuiharibu, yani haiharibu ile brand yake ni ngumu. Very sure.
Angalia huku.
Nakuona.
Sawa sawa.
Kwani nilikuwa naangalia huku?
Sasa mbona unaangalia?
Na nimekuli nilikuwa naangalia huku.
Nani aligeuka akawa nguzo ya chumvi? Nani aliambiwa usiangalie akaangalia akageuka nguzo ya chumvi?
Wewe utakumbuka kile ulichokuwa nakizungumza hapa.
Kwa makini. Kwa hiyo point yangu ni kwamba
Ndio.
nilivyosikia tu Diadora nikasema Diadora ule mtu hawezi kwenda kuharibu brand yake kizembezembe.
Atakwenda kufanya kitu kizuri. Yes.
So amekuja kuonyesha na amekuja kuonyesha dunia kwamba jezi za mpira zinapaswa kutengenezwa.
Yeah.
Na ile jezi ya Simba ile. Ile jezi ya Simba ile ukivaa kanisani bado unaruhusiwa kuvaa, unapendeza. Unaweza ukavaa ofisini ukapendeza kabisa. Ile jezi unaweza ukavaa kwenye harusi, kwa sababu mimi sitaki suti. Nataka nivae tu jezi ya Simba ile ya blue. Navaa jezi ya blue naenda kuoa mtoto wa watu, una shida gani? Ile jezi ya Simba ukivaa ukaenda ukweni, unapewa mke bila mahari.
Yeah.
So ni jezi kali sana. Of course wamepiga hatua kubwa, lazima tuwapongeze.
Sawa, twende sasa kwenye kuvuja. Hapo ndipo ambapo kwenye pointi yangu na ndicho ambacho kimenitoa ofisini, kwenye ofisi za Kings Media mpaka hapa ulipo wewe mzee wa Friji Bovu kuuliza kinaga ubaga, jezi zilizovuja ndizo hizi ambazo zimetambulishwa Ama kuna utofauti mkubwa kati wa zile zilizovuja na hizi ambazo zimetambulishwa, kwa sababu tunaona mfanano wa kila kitu. Tafsiri sahihi ya kwamba yule ambaye amevujisha Desa alikuwa yuko sahihi.
Of course zinafanana jezi ambazo zilivuja na hizi ambazo zimetoka jana. Kuna baadhi ya vitu vinafanana, kwa maana small details zinafanana.
Yes. Yeah.
Na hapo tutakuja kuuliza Simba maswali, ni wao wenyewe waliamua kuvujisha ili jezi zao zitrendi, zile za watani wao zife, kwa sababu wamevujisha siku Yanga wanatambulisha. Yanga wamaliza kutambulisha, wao wakaachia. Sasa ni wao au ni watu wa Young Africans au ni watu wengine wa maharamia wengine tu walitaka kuharibu biashara?
Okay.
Tujue hapo kwanza, kwa sababu tegemea labda katika zile jezi ambazo ziliachiwa tungeona utofauti mkubwa, lakini hatujaona utofauti mkubwa.
Yeah.
That's problem, kwa maana ukiangalia jezi nyeupe ni ile ile,
Hapa kuna simba yule kama vile wa kuchorwa yule wa box.
unamwona Simba wa box pale, ukiangalia juu unaona matangazo alipopangana.
Nilikuwa naongea na Katalambula, amesema jezi kali sana, lakini yule simba wa box wamtoe Katalambula Yusufu.
Yusufu ya Diadora. Kwani Yusufu Diadora? Diadora ndo anajua.
Ndio.
Yusufu mwambie akalale. Yuko wapi Yusufu?
Katalambula Yusufu nilikutana naye sehemu hii.
Yuko nyumbani? Kwamba mwambie amechangia shilingi ngapi hiyo jezi?
Akaniambia bwana, jezi za Simba nzuri sana.
Watu wameweka hela.
Sasa si mwandishi ana maoni yake.
Muulize hivi Katalambula ameshawahi kusafirisha hata kontena moja ya jezi? Au mwambie Katalambula ameshawahi kusafirisha hata ashaanza kulipia hata kwa Alibaba, hata kiatu tu pale China, hata mswaki basi Katalambula mwambie ashawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo Katalambula sijaribu kabisa kuharibu biashara ya watu.
Kuingilia biashara za watu atashtakiwa.
Katalambula utatafutwa bwana. Kama yuko nyumbani mwambie Katalambula utashtaki. Yaani wewe hata mswaki tu hujawahi kuingiza. Wao kusema eti mtu alioingiza makontena ya jezi kuilisha zaidi ya watu milioni 30, milioni 40. So to me yule Simba ni mfano wa Simba, sio Simba mwenyewe.
Yes.
Yaani lengo lifike kwamba huu ni mnyama, si Simba. Sasa mnyama si ni Simba, lazima uweke pale.
Yes. Ule mnyama na ili tumbo.
Lazima uweke pale. Kwa hiyo point yangu mimi ni kwamba Simba amepatia.
Ndio. Ndio.
Jezi ya Simba ni kali. Ila yule aliyovujisha kapita mule mule, tunaanza kumtafuta mchawi ni nani?
Natakiwa akamatwe.
Kwa sababu lengo lake lilikuwa zuri au baya. Lakini za habari za ndani hizo nazo, kuna haramia tu, mdudu mtu tu kaingia kaharibu shughuli ili mambo yaharibike, kwamba watu wasema kumbe jezi yenyewe ndio hiyo.
Limevujisha.
Hakuna haja gani ya kwenda tena kuchukua kama jezi yenyewe ndio hii. Na of course kuna baadhi ya watu wamesema sasa mbona jezi inafanana? Kumbe basi ni ile. Sasa kuna mtu anatoboa mtumbwi, na hichi ndicho ambacho nataka kusema.
Yeah.
Unajua
Na kuna mtu anaweza asinunue kwa sababu zile za kwanza zilizovuja aliziona kama vile mbovu, kwa sababu tu zilipigwa na simu mbovu.
mbovu mbaya, lakini sasa wame prove wrong kwa sababu jezi walionyesha ni quality, imeharibu ile iliyopita ile awali.
Yes. Ile iliyopita kabisa.
Kwa hiyo biashara yao itafanyika kama kawaida. Issue yangu mimi ni kwamba of course ina vitu vichache, small details ambayo yamekosea. Kwenye ile iliyopita ukiangalia hata vipimo vya wadhamini ukiangalia moja imepanda sana juu, ukiangalia namna ambavyo wameiseti, wamepita mule mule kwenye designing ya jezi. Ukiangalia shingo pia ya kwao ilikuwa ina V, lakini hii ni rounded. Sijui unaelewa vizuri.
Yeah.
Hata kwenye mikono ya mikato ya mikono na vitu kama hivyo, hata ile barcode na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna utofauti wa small details.
Yeah.
Issue yangu mimi ni kwamba physically ukitazama ile jezi unaona jezi iliyopigwa picha na simu mbovu. Yaani ndio aina ile ile ya jezi iliyozinduliwa jana.
Okay.
As long as imepigwa na simu ya Tecno, lakini hii ni jezi ambayo ukiangalia inafanana, material yanafanana, yani kila kitu muundo wake na vitu vichache.
Kila kitu, yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi Jayrutty, kama kuna mtu ambaye yuko unajua Jayrutty amevaa vitu vikubwa vimewashtua watu. Nakupa hii itakusaidia.
Kabisa. Yeah.
Lazima kuna watu. Hii ni vita kama vita ya madawa kulevya. Hii ni kama vita ya madawa kulevya. Biashara ya jezi biashara kubwa sana.
Yeah.
Kuna watu wanatajirika kwa ajili ya jezi, hasa kwenye vilabu vikubwa mtu anapata pesa nyingi sana.
Kabisa.
Jayrutty aliwashtua watu kabla hata ya utengenezaji wa jezi zenyewe. Wakati anatangaza pale, yeye ndo anaingia kama mzabuni wa Simba, alisema kuna bilioni 38 Simba wanalamba.
Yeah.
Sijui unasikia? Hapo akatia nyama nyama kwenye mkataba wake kwamba bwana, ikifika muda fulani watapata Irizar, basi la kisasa, choo ndani kwa ndani, wachezaji wanasafiri wana relax.
Nakupata vizuri.
Mwezi wa 10 hiyo Simba wanaopatiwa uwanja wao, Simba wanaopatiwa ofisi yao ambayo ina media na kila kitu. Sasa kuna watu pale washtuka, Irizar Simba kapande. Kuna watu wakajengewa uwanja, haiwezekani. Kwa hiyo mwisho wa siku point yangu ni kwamba kuna watu wanaweza kawa wanataka kumharibia ili asifanikishe malengo yake, kwa sababu ili aweze kununua Irizar lazima auze jezi sana.
Yeah. Asifanikiwe. Yeah.
Lazima jezi yake ipokelewe vizuri ili aweze kuwajengea Simba uwanja, lazima pia jezi zake zitembee sana. Kwa hiyo kuna watu inawezekana wanataka kumrudisha nyuma. Sasa kwangu mimi nasemaje? Jayrutty ni mtu mkubwa.
Wanasheria, tafuta watu, tafuta watu, fanya research. Nani aliyokuwa wa kwanza kuposti, anza naye. Sababu yule aliyoposti yeye ndo atasema wewe umezitoa wapi, na aliyoposti wa kwanza anajulikana.
Atataja umezitoa wapi?
Ataweza hivi mfano ukashikwa.
Mimi namjua alipost wa kwanza. Namjua. Ni kijana mwenzetu, au nikupe tu namna ambavyo alivyo, mwembamba, mrefu, mweupe.
Utajua mwenyewe. Usimtaje bwana.
Tunaishi hapo hapo.
Usimtaje.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza na Friji Bovu.
Ataenda kusaidia huyu mahakama.
Yule aliyoposti jezi za Simba kwa mara ya kwanza tunamjua, mwembamba, mrefu, mweupe.
Anapenda kuvaa nini? Mawani au apendi?
Anapenda, anavaga miwani yake fulani hivi. Sauti yake pia inajulikana.
Kwa hiyo ukitiwa milioni 20 unampeleka.
Mimi nampeleka, nasema huyu ndo wa kwanza kupost. Tuangalie kaposti lini na muda gani. Huyu ndo aseme kazitoa wapi. Tunakusaidia.
Kwa hiyo ukipigwa tu milioni zako hata 5 au hata 2, hata 1.
Nyingi, nyingi. Mimi milioni 1 inanitosha.
Oje Ruto kuita wana sisi kwa kuna milioni 1 hapa.
Huyu ndo wa kwanza. Huyu ndo wa kwanza kuposti huyu. Post ya kwanza tuliona, atuambie kazitoa wapi?
Atuambie kazi toa wapi? Yeye ndo atakuwa chanzo cha wao kumfahamu nani haramia.
Cha kujua nani haramia.
Kwa wewe uko tayari?
Niko tayari.
Basi nampigia Loje Ruti. Bana yupo tayari mtu akutoa ushahidi.
Mimi nitaenda.
Asante.
Bwana, tukutane tena wakati mwingine. Ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5 MC.